Namna hiyo, namna hiyo. Jafet Misigaro anamaliza namna hiyo, ambatana na Yesu, ambatana nami. Anamwambia Yesu ambatane naye katika maisha yake. Na wewe je, msikilizaji, unaombea ambatane na nani? Usiambatane na pombe wala usiambatane na ulevi wa aina yoyote wala bangi wala sigara, kwa sababu havina faida, bali ambatana na Yesu aliye msaada wa maisha yako. Tumetoka kusikiza Elikana Mbuya alikuwa akisema furaha ya moyo wangu ni kuwa na Yesu. Nikaunganisha hapo hapo na ya Jafet Misigaro akisema yeye anataka kuambatana na Yesu. Sasa zikaunganishwa furaha ya moyo wangu na ambatana nami ni kitu kimoja. Ni dakika ya 22 toka ilipotimu saa 8 kamili. Zile dakika chache sana, na leo tuna mada kubwa ambayo inatakiwa tuimalize siku ya leo. Vijana tuingie kazini.
Hamna kazi, hamna shida.
Nafikiri sisi kitu ambacho tulikuwa tunakizungumzia ni kwamba bado ilikuwa kuna utata kwamba ile ni kazi na akipiga kanisani ni huduma, akiimba huku nje ni kazi, akiimba kanisani ni huduma. Sana, sio mtu mkaji sana, hata mimi siku hizi namkosa, nikitaka kupata hata kupiga story naye mbili tatu namkosa kabisa. Elikana Mbuya anasema furaha ya moyo wangu, albamu yake ambayo imefanya vizuri sana sasa hivi kwa jina la Furaha ya Moyo Wangu, na nitaenda kucheza wimbo wa Furaha ya Moyo Wangu. Ataka kusikiliza na Mungu atakubariki pale ulipo. Yule ana hudumu madhabahuni, huyu ni mshirika wa kawaida. Lakini niseme kwamba mshirika wa kawaida na wewe ni sawa, kwa sababu Mungu anashughulika na maisha ya mtu binafsi, hashughuliki na maisha ya kundi. Na kama Mungu anashughulika na maisha ya mtu binafsi, sasa tunakuta wote ni sawa, kwa sababu wewe unamwamini aliye hai, mimi namwamini aliye hai. Matendo yetu yanatakiwa yawe sawa ili kumtukuza aliyetuumba, anatakiwa aliyetuumba, aliyetuweka. Kwa sababu hata wewe una huduma yako unayoifanya. Sema tu wewe hujapata neema ya kupanda madhabahuni, lakini wewe pia una kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako cha kufanya. Pengine unafanya usafi pale kanisani, jamaa yule anafanyaga usafi pale kanisani, ukimkuta Bwana Yesu asifiwe, amina zima lazima, kumbe anasafu bia. Ai jamani.
Hey, hallelujah.
Hebu tumsikilize na mwenzetu, labda ana maoni tofauti na sisi, atuambie na yeye mtazamo wake na mawazo yake.
Asante sana. Kwanza samahani, tengeneze sauti kidogo. Samahani sana msikilizaji wangu unayesikiliza. Niseme kwamba turudi kwanza kwenye msimamo, Biblia inatuagizaje au wokovu nini maana ya kuokoka? Na sisi ni mfano wa nini katika maisha yetu ya Kikristo na maisha yetu ya kiroho haya, ya kwamba sisi tumeokoka na tuna matumaini ya kwenda mbinguni, na inatakiwa tuwe barua kwa kila mtu anayetutazama apate kusoma na muone Kristo ndani mwetu. Sasa nataka kuongea kitu kimoja kutokana na maelezo ya Kristo, pia kutokana na maelezo yako pia. Niseme ya kwamba Bwana Yesu au Mtume Paulo alipokuwa akizungumza akifananisha Kristo na akimfananisha akimweka Kristo kama kanisa, ya kwamba sisi wote ni viungo vya Kristo.
Yeah.
Sawa? Ya kwamba mimi inawezekana nikawa ni mguu lakini ni kiungo, ya kwamba kiungo hicho hicho kimoja kikiumia kina msaada kwa kiungo kingine. Nikiwa na maana ya kwamba sipati picha ya kwamba unaweza ukawa mtumishi upo kanisani halafu ukasema kwamba wewe mguu, kwa sababu wewe unatembeaga, wewe nenda tu kwenye huko shughuli zako, mimi nitabaki hapa. Hakuna kitu kama hicho. Viungo vyote vinashirikiana, mwili wote unaenda pamoja, ya kwamba kiungo kimoja kikishika mahali na kingine nacho, kama ni macho yatatazama na kama ni masikio basi yatatega kuelewa ni kitu gani ambacho kinatakiwa tukipokee na tukifanyie kazi, kwa sababu macho yanaona, mikono inafanya inashika, na akili nayo inafanya kazi, ina present vitu ambavyo vipo na inauamuru mwili unapata kushughulika. Sisi kama Wakristo tumeokoka, ni kiungo katika mwili wa Kristo, na bila sisi mwili wa Kristo haupati kujengwa, kwa sababu sisi ukiokoka, wewe umeokoka, nani Jafet umeokoka, Kristo umeokoka, sisi wote ni kiumbe kimoja. Yani kwamba kama ni mwili wa Kristo, sasa wewe unawezekana kuwa ni miguu, mwingine akawa ni mikono, mwingine ni kichwa. Kwa hiyo Viungo vyote hivi vinasaidiana, vinaenda pamoja. Sasa tunaweza kusemaje ya kwamba kwa sababu mmoja labda ni mtumishi wa madhabahuni, wewe unafanya hivyo, mwingine labda mimi naishia tu huku, hata mbele waga sifikagi, mimi nimeokoka ni mshirika wa kawaida. Hakuna mantiki, hakuna maana halisi ya kwamba wewe kwa nini ufanye hizo shughuli.